Ajali ya jengo la ghorofa ambao limedondoka siku ya jana, na tuko pamoja na viongozi ambao wamekuwa wakifika hapa na kuweza kutembelea, kuzungumza, kuweza kutoa support yao. Na hapa niko na kiongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, ndugu Hussein Gobano. Kiongozi, pole sana kwenye hili.
Asante sana, nashukuru bwana.
Na umefika hapa na jana pia ulikuwepo. Nataka nipate mtazamo wako hasa zoezi unaliona linaendeleaje sasa?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia navishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Wananchi, Jeshi la Zimamoto, JKT, na majeshi mengine yote ya nchi yetu kwa namna ambavyo wamejitahidi toka jana saa 3 za asubuhi. Tumeshirikiana nao, tulikuwepo hapa. Kwa kweli jitihada ni kubwa sana. Kwa siku ya jana Mwenyezi Mungu alitujalia tuweza kuokoa watu zaidi ya 70. Lakini kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu amesaidia mpaka asubuhi, kwa taarifa aliyotoa mkuu wa mkoa tumeokoa watu 7. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii yote inaonyesha kwamba namna ambavyo serikali yetu iko active kwenye mambo haya ambayo yanaigusa jamii moja kwa moja kwa kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Na sisi kama chama kiukweli tunaweza tukasema kwamba tumepata faraja. Tumepata faraja kwa sababu wananchi wetu wamepata huduma kwa wakati, japokuwa changamoto hazikosekani kutokana na hali jinsi ilivyo, na kama unavyojua majanga haya ni majanga ambayo hayapangwi, ni kitu cha kushtukizwa. Kwa hiyo unakuta watu hawajajiandaa ile kwamba lazima litatokea jambo hilo. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa jitihada ambazo serikali yetu imefanya, lakini pia narudia tena kusema kwamba naungana na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa Taifa, Comrade Mohamed Ali Mohamed Kawaida, kwa kutoa salamu za pole sana kwa wahanga wote waliopata na janga hili, kwa sababu janga hili ni la kwetu sote. Leo limewatokea wenzetu, lakini kesho yatakuja kutukumba hata sisi, na hasa sisi kama viongozi yanatugusa moja kwa moja majanga kama haya. Kwa hiyo ni lazima kama chama tuwajibike.
Neno lako sasa la mwisho kwa watu ambao wamefiwa ndugu zao, kwa sababu kuna wengine ambao wamepoteza maisha yao hapa, familia zao pia, na ili kuepusha haya ambayo yametokea hapa, kipi kifanyike sasa?
Kikubwa sisi ni kuangalia kwamba kwanza hawa ndugu zetu wanaohusika na masuala haya ya wajenzi, ni umakini uongezeke zaidi, kwa sababu japo sio taarifa rasmi, lakini kwa taarifa ambazo watu wanasema ni kwamba inaonekana kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kule chini mpaka kupelekea jengo lile kuporomoka. Kwa hiyo umakini ni wa muhimu sana, unahitajika hasa katika mambo kama haya. Lakini pia na hawa wapangaji tukiwemo na sisi, ni vizuri kuwa na tahadhari, kuangalia usalama wetu katika mahala pa kazi. Usalama wetu mahala pa kazi ni jambo la muhimu sana, lazima tulizingatie. Lakini narudia tena kusema kwamba nawapa pole sana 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 sana, na chama kipo pamoja na majeruhi wote, na tutashirikiana katika wakati wa mazishi, tutakuwa pamoja kwa wale ambao ndugu zetu wametangulia, lakini kwa wale ambao wako hospitali tutaendelea kuwatembelea na kuwapatia pole.
Asante. Neno lako la mwisho.
Mimi nawashukuru sana waandishi wa habari kwa jitihada zenu mnazozifanya, kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kusababisha kwamba umma ukafahamu ni nini kinachoendelea. Hata sisi viongozi tumepata taarifa hizi kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari ni vyombo vya muhimu sana katika nchi yetu, ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvitunze na tuvilinde wakati wote. Kwa hiyo nawazidi na nyinyi kuwaombea Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kutoa taarifa kwa wakati.
Shukrani na pole pia.
Asante sana.
Asante.